Bwana wangu, umetenda mambo makuu. Yesu, umetenda mambo makuu. Oh, asante Mungu wangu, umetenda mambo makuu. Yesu, mambo makuu. Oh, asante kwa uzima, umetenda mambo makuu. Yesu, umetenda mambo makuu. Oh, asante Mungu wangu, umetenda mambo makuu. Yesu, umetenda mambo makuu.
Nikasema nitakapokuwa mkubwa mimi niweze kutafuta pesa,
I said, when I'll grow up and be able to seek money on my own, I won't live my father's life.
sitakubali maisha ya baba yangu, mimi nitakubali maisha ya baba zetu wadogo hao, nitajifunza maisha ya hawa.
I'll live my uncle's life. I'll learn living like them.
Kwa hivyo nikakataa maisha ya baba yangu, nikawa nimemkataa yeye na niko na yeye na sijamwambia mimi mwenyewe, nimesema hayo huku moyoni.
So I refused my father's life. I rejected him from there. And I was still living with him that I had not told him myself. I spoke that in my heart.
Wakati ulipofika nimeanza kupata mapeni, nilimwita ndugu yangu mkubwa na namfuata mara mbili, lakini sikumwambia hilo.
When time came, I started getting the money. I called my bigger brother that I followed twice. I never told him that matter.
Nikamwambia, unaona wale baba zangu wadogo walianza na kuku, wakaja na kuwa na mbuzi, wakaja kuwa na ng'ombe.
I told him, do you see our uncles here? They started with chicken. They have the goats. Now they have the cows.
Maana zikiwa nyingi mbuzi wanazibadilisha, wanachukua ng'ombe,
Because normally when it multiplies, they compensate.
zinazaliwa tena, wabadilishe ng'ombe tena.
Then it's born again. Compensate other cows.
Sasa wewe unafanya kazi na mimi naweza kupata shilingi 50
Now you're working, I can get 50 shillings with me.
kila mwisho wa mwezi, leta 50 na mimi 50, tununue mbuzi mbili za kike.
Every end month, bring 50. I to 50. We buy 2 female goats.
Maana ilikuwa unainunua mbuzi ya kike hiyo shilingi 50, tuweke hapa nyumbani.
Because you used to buy 50 shillings that time. We keep it here.
Lakini sikumwambia, ni kwa sababu ya umasikini alionao baba.
But I never told him. It's because of the poverty my father had.
Akasema tangu uzaliwe hujanena neno la maana kama hilo.
He said, from the time you're born, you've never spoken significant like today.
Nikaona basi atavifanya.
I said, he'll do with me.
Kwani alivifanya?
Okay? Did he do?
Nikangoja hakuleta, nikanunua.
I waited, he never brought the money.
Nikangoja tena hakuleta, nikanunua.
I waited again, he never brought the money.
Nikangoja tena hakuleta, nikanunua.
I waited moreover, he never brought the money. I bought myself till I got to 5 goats.
Mpaka zikafika mbuzi 5. Na mimi ni mtoto mdogo, nimenunua na kuku nyingi.
I was still a young boy. I bought a lot of chicken.
Sasa kuku zinazaana, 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 lakini na lengo lako na hizi mbuzi nazo zikaanza kuzaana.
Now, when the chicken was multiplying and multiplying, but I had my intention, and the goats too started multiplying.
Ilikuwa zikiwa nyingi, nachukua 10, nabadilisha na ng'ombe kubwa,
When they were big in number, I compensate 10 with 1 cow.
naregesha hapa, zimebaki kama 20.
Then I bring it here. Around 20 remaining.
Ningoje tena chukue 10 zingine, lete ng'ombe tena.
I wait again. I take 10 more and compensate and bring the cow.
Ndio mawazo yangu haya nilikuwa nafanya.
Those were my thoughts and plans.
Sasa utajiri huu ukaja kwa kasi sana, lakini ni utajiri mbaya.
Now the riches came very fast, but in an evil way.
Nashindana na baba yangu, nataka nimuonyeshe mimi nina akili, yeye hana akili.
I was competing with my father. I wanted to prove unto him, I'm so knowledgeable than him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo roho ilinisumbua kila mahali niendapo.
That spirit really bothered me wherever I went.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumuona baba si kitu.
Seeing my father as nothing, devaluing my father, devaluing my father.
Kumuona baba si kitu. Kumuona baba si kitu. Nilikuja kugundua haya mafundisho nilipokuja hapa.
I realized all this when I came here.
Nilishikwa na umaskini ambao sijui mwanzo hata wala mwisho.
I was attacked by poverty. I never knew the genesis and the cause of all that.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana nilisema baba yake kisha kuvuna mahindi yake, anakaa anakula tu mpaka amalize.
Because I said, once my father harvests the maize, he stays. He eats the maize till he finishes the maize.
Sasa njaa ikiingia ndio anaanza kutafuta kibarua sasa.
Now when the hunger comes, he starts seeking for the job.
Nikasema huyo baba huyu umemwangalia kitu hana, akili ya kutafuta.
I said, this father here. I looked at him. What is lacking? Upstairs, he doesn't have the knowledge to seek.
Nikafanya namna hii.
I did this way and pointed my head.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo akili ikachukuliwa kufuli ikafinywa hivi,
So my understanding was locked in a padlock and bound.
ikafungwa nayo. Na mimi napata pesa, nafanya kazi kwa mahoteli, napata for you hizi, lakini sina nafasi ya kufanya kitu cha kunifaa baadaye.
And I get the money working in the hotels. I get all the deals, but I never had a chance to do something to benefit me in my future.
Ni pombe tu.
It's only liquor.
Nimekunywa pombe kwa lazima,
I took the liquor forcefully.
na sikujua maana yake nini.
I never knew what caused all that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe ni kwa sababu nina laana ya kumkataa baba yangu na kumdharau baba yangu, kumuita hana akili ya kutafuta.
Yet it's because I have a curse of denying my father and despising my father, calling to be lacking understanding to seek the money.
Nikachukia maisha yake, nikatamani heri ningekuwa nimezaliwa kwa baba zangu wadogo.
I hated his life. I decided I could be born by my uncles.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya maneno haya nilikuja kuyajua hapa, ndio nikasema hili kanisa ndio nilikuwa nalitafuta.
Now these issues, I came and knew right here. That's why I said this church, this is the church I was seeking.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.